Anza kujitambulisha tena.
Kwa jina naitwa Rukia Wilson, natokea TUSCO. Mimi vifuu kwangu sio uchafu, maana hivi vifuu ndio vimegeuka kuwa pochi kama pochi. Mimi huwa naenda nyumba hadi nyumba, navizia mtu akitoka sokoni nagonga, jamani, mna vifuu? Wananiambia ndio tunavyo. Kwa mimi vile vifuu navikusanya aina zote, navitia ndani ya kiroba. Kipindi ninavyobeba mtu anaweza kuona kama huyu dada leo sijui kachanganyikiwa au vipi, kumbe hajui dhumuni langu mimi kwamba natengenezea kitu fulani. Mwanzo alikuwa anaona kama labda dada naye maisha labda amempiga sana nini mpaka vifuu. Unaona? Basi mwisho wa picha sasa akawa anakuja elewa, anaelewa kidogo kidogo. Na mpaka sasa hivi wenyewe wanasema bwana, si kipindi labda unatafuta vifuu tunakuona kama sijui labda kidogo akili zimeyumba au inakuwaje. Ndio changamoto za kutafuta maisha, lazima kwanza uonekane kama yaani kwamba haujielewi, na hivi vitu kwanza ni vigeni. Kwa pia mtu lazima akushangae, unaona? Changamoto ndo kama hizo. Mimi vifuu nakuwa nagonga nyumba hadi nyumba natafuta vifuu. Kwa kuanzia leo hii watu waelewe kwamba vifuu sio uchafu. Vifuu kwangu mimi ni mali, na ndo kama hivi hapa mali zangu mnaziona. Hizi zote ni vifuu, kama vifuu ambavyo vya nazi basi. Ila labda nitakuonyesha tu mfano, kipindi hakijakamilika hiki kinakuwa kama hivi. Unaona? Sasa ninavyoenda nyumba hadi nyumba natafuta vifuu, mtu anashangaa, huyu dada mbona mzuri, lakini sasa hivi vitu anavyoviokota mbona haviendani na yeye? Unaona? Basi kwa vile mimi najua kuna kitu ambacho mbele kitakuja, na kwa sina hasira, ndio hivyo. Navumilia tu kwamba mimi kuna lengo langu ambalo baadaye nitakuja kufanyaje, nitakuja kulikamilisha. Na kweli ndo kama hivi. Ila kabla hiki hakijawa hivi, kinakuwa ni hiki hapa. Ndo kama hivi hapa, mtu ameshakuna kifuu hapa, ndo hii ndo malighafi yangu hii ya kutengenezea kipochi kama hivi. Kwa hiyo kinakuwa hivi, nachukua msasa nasafisha, labda ningetaka kudesign tofauti. Kama nitapata nazi nzima kama nzima, nachukua msumeno kama huu hapa, nakatia. Nachukua msumeno huu hapa, naikata ile nazi kama nazi. Alafu sasa baadaye nakunwa, na kama itakuwa ni mbovu basi mimi nachukua tu kifuu. Yaani shida yangu mimi ni kifuu kama kifuu. Kwa hiyo kuanzia leo kifuu kwangu mimi sio uchafu. Na pia nilikuwa naomba nipate pia wafadhili wa kunisaidia kiwanda, na mimi pia niweze kuajiri wenzangu kama hivi. Mimi nikiwa natengeneza hiki, mwingine anasafisha, anatoa uchafu, mwingine anapaka polish, mwingine anafanya hivi, ili kwamba Tanzania kama Tanzania izidi kuendelea, iwe ni Tanzania ya viwanda kama Mheshimiwa Magufuli anavyosisitiza. Hapa ni kazi tu. Kwa kuanzia leo mimi kifuu sio uchafu. Mimi naitwa Rukia, natokea TUSCO. Ni memba wa TUSCO na TUSCO imenisaidia na nimefaidika.